Haya, tuendelee kusoma sura ya sita. Kitabu ni Mshale wa Matumaini ambacho kimeandikwa na John Habwe. Tuendelee. Urafiki wangu na Deno ulizidi kuimarika kila uchao. Nilimshauri siku moja ahamie kwenye hema letu badala ya kuishi na watu wasiomfahamu. Nilipomuuliza mama yangu kuhusu swala hilo aliniunga mkono. Aliniambia nimlete nyumbani tukaishi sote. Baada ya miezi kadhaa kupita, tulipewa vishaba vya kujenga nyumba za kuishi kwa muda. Mimi na Deno tulisaidia katika kujenga nyumba hiyo. Ilikuwa nyumba ndogo iliyokadikwa kwa udongo na kuezekwa paa la madebe. Sakafu ilikuwa ya mchanga. Muda ulizidi kusonga lakini mama yangu hakupata afueni ya ugonjwa wake. Ugonjwa ulizidi kumlemea hadi kufikia hatua ambapo shughuli ndogo ndogo za nyumba zilimshinda. Kazi zote za nyumba ziliniangukia mimi na Deno. Tulipika, tulifagia, tulifua nguo na kuosha vyombo. Deno hakutaka kujiunga na shule yoyote hata baada ya mzee Msambale kumshauri. Mimi niliendelea kusoma licha ya changamoto zilizokuwepo wakati ule. Siku nyingi Deno alikuwa akimsaidia mama yangu nilipokuwa shuleni. Mama alitokea kumpenda Deno sana. Alimpenda kama mmoja wa watoto wake. Jioni moja mzee Msambale alifika kwetu kibandani. Mama alikuwa ameanza kuhisi nafuu kidogo. Angalau siku hiyo alikuwa anaweza kutembea na kujifanyia kazi ndogo ndogo. "Karibu mzee Msambale." Namna samahani, mama alimkaribisha. Msambale alionekana mnyonge kiasi. Sauti yake ilijaa majonzi fulani. "Asante Zahara." Mzee Msambale alijibu, "Habari za kutwa? Kidogo nina nafuu. Angalau sasa naweza kuamka na kula. Siyo kama awali nilipokuwa siwezi hata kuinuka kitandani." Mama alisema huku akijaribu kukaa vizuri kitini. "Umepata habari zozote kumhusu mumeo, Kadurenge?" Mzee Msambale alimuuliza mama. "Hatuna habari hizo. Tujuze, kwani alionekana?" Mama alimuuliza. "Mumeo amepatikana. Sasa yuko Doneka ila chini ya ulinzi." Msambale alitueleza. "Kudurenga pamoja na wengine wamekamatwa na jeshi la Umoja wa Mataifa kwa kuhusika katika ukatili wa unyama. Anashukiwa kuhusika katika mauaji ya halaiki ya watu." Habari hizo zilinipa mshangao. Nilikumbuka maneno ya Deno aliyonieleza awali. Kusikia vile, sikuwa na sababu za kumtetea baba yangu tena. Nilimwazia, mwalimu mzima anawezaje kujihusisha katika kitendo cha kikatili kama kile? Nilimtazama Deno. Alikuwa ameemewa alipokuwa ameketi. Macho yetu yalipokutana, niliangusha uso wangu kwa haya. Niliamini kuwa baba alikuwa chui aliyevaa ngozi ya kondoo. "Ulizisikia wapi habari hizo?" Mama alimuuliza tena huku akipumua kwa shida. Alikuwa akihema kwa nguvu. "Habari hizo zi tele redioni." Mzee Msambale alijibu. "Nimeona ni bora kuwaarifu." Nilipotazama mama yangu, machozi yalikuwa yakimdondoka machoni. Alishindwa kuizuia simanzi kutokana na habari hizo za kuudhi. Mama alishusha pumzi kama mtu aliyekuwa akikata roho. Nilishtuka. Niliomba kimoyomoyo mama awe salama, namna nilimhitaji sana. Mzee Msambale alituaga na kuondoka kuelekea nyumbani kwake. Macho yangu yalijaa gharika ya machozi. Sio machozi pekee yaliyonitoka siku hiyo. Hata makamasi yalinidondoka usiku kucha. Kutokana na kulia. Baba tuliyedhani amekufa kumbe alikuwa hai. Kilichoniudhi zaidi ni kule kusadikisha maneno ya Deno kwamba alimuona na bastola na upanga. Je, ilikuwa kweli Kwamba baba yangu alihusika katika kifo cha wazazi wa rafiki yangu Deno? Nilijiuliza lakini sikupata jawabu. Mama alikuwa ameketi kwenye kiti cha kukunja, amepiga mbizi katika mawazo mengi. Sikujua aliwaza nini. Kwa yakini alikuwa katika masikitiko makuu. Alikuwa akilia kwa kiti. Jioni ile nilipomtazama Denno naye hakuwa na furaha hata kidogo. Alikuwa na mawazo mengi. Kwa kweli habari alizozileta mzee Msambale siku ile ziliporomosha furaha yetu. Nakumbuka jioni hiyo hatukupika chajio. Mama alikuwa amerejelewa na ugonjwa. Kila mtu alikuwa katika huzuni kuu. Tangu mama alipopata habari mbaya kumhusu baba yangu, hakuwa salama tena. Mara kwa mara nilimsikia akijisemesha mwenyewe. "Ningalijua jamani," mama alisema huku akiguna. Kadri siku zilivyosonga, ndivyo afya yake ilivyozidi kudhoofika hata zaidi. Aliendelea kukonda na kukondeana. Tulipomrudisha hospitali, madaktari walitueleza kwamba ugonjwa wa shinikizo la damu ulikuwa umemzidia maradufu. Madaktari walipojitahidi kumtibu na kumpa matumaini, lakini mama yangu hakupata afueni yoyote ya ugonjwa wake. Kipindi hicho kilikuwa kigumu sana kwangu. Maisha yalikosa ladha kwa kukosa kuwa na kipenzi mama yangu. Siku nyingi nilimtembelea hospitalini alikolazwa ili kumtakia shufaa. Hazikupita siku nyingi, ugonjwa ulimlemea akawa hawezi kupumua bila usaidizi wa mipira. Jioni moja nilipomtembelea nikiwa na Denno, nilipata mshtuko kupata habari za mauti yake. Nilihuzunika sana.